Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Klabu ya Real Madrid wamepita wakali wengi kutoka Ufaransa kama Zinedine Zidane, Claudio Makelele, Raphael Varane, Karim Benzema ambao walifanya vyema na uzi huo mweupe. Je, usajili wa Kylian Mbappe unaweza kuwa na faida pia kwao na kuungana na wataalamu hao ambao pia wameifanyia timu hiyo makubwa? Ngoja tuone. Manchester United imetangaza kukamilisha usajili wa Noussair Mazraoui kutoka Bayern Munich ambapo mkataba wake aliosaini hadi Juni 2028. Huku Cole Palmer akisaini mkataba mpya na Chelsea ambapo utamweka pale darajani hadi mwaka 2033. Klabu ya West Ham imethibitisha kumsajili beki Aaron Wan-Bissaka kutoka Manchester United kwa ada ya euro milioni 15 ambapo amejifunga kwa wagonga nyundo hao kwa miaka 7. Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja. Hiyo ndio unavyoweza kusema kwa taifa la Hispania aka La Roja baada ya kushinda Euro 2024, medali ya dhahabu kule Paris mwaka 2024 ambapo Olympic ilikuwa ikifanyika. Pia ilikuwa ni hisia aina yake kwa timu ya wanaume ya Morocco kule Paris mwaka 2024 katika Olympic baada ya nchi hiyo kupokea medali yao ya kwanza kabisa katika soka kufuatia kumaliza kwenye nafasi ya tatu na kupewa medali ya shaba. Baada ya kukaa msimu mzima wa 2023-2024 kama mchezaji huru, tarehe 9 mwezi wa 8 2024, David De Gea alitangazwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Fiorentina inayoshiriki ligi kuu ya Serie A. Naye Riccardo Calafiori amejiunga na klabu ya Arsenal akitokea Bologna kwa kandarasi ya muda mrefu. Ana miaka 22 sasa na ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati na beki wa kushoto. Kiungo Mbelgiji Amadou Onana amejiunga na Aston Villa akitokea Everton kwa mkataba wa miaka 5 kwa ada ya uhamisho iliyotajwa ambayo ni milioni 50. Kocha wa zamani wa Liverpool Jurgen Klopp ametangaza kustaafu masuala ya ukufunzi soka. Utakumbuka mwaka huu 2024 mwezi Mei alitangaza kuagana na Liverpool. Beki Raphael Varane amepokelewa kwa shangwe na klabu iliyopanda ligi kuu ya Serie A msimu huu ya Como ambapo inafundishwa na hasimu wake wa zamani wa El Clasico Cesc Fabregas. Na kinda machachari kutoka Brazil bwana mdogo Endrick sasa ni rasmi ni mchezaji wa vigogo wa Real Madrid.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.